Wanasheria wa Hamisa Mobetto wamemwandikia barua Kajala kumwambia yafuatayo, na hawa ni wanasheria wanaoitwa Mass Attorneys, wanajiita advocates, notaries public and commissioners for oaths. Na hii ni barua ambayo imeandikwa tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2021 na inasema ni our reference MALD 0 slash MA/LD/024. Attention Kajala Masanja, Dar es Salaam. Madam, yahusu. Sasa wameandika Kiingereza na nimekutafsiria hapa barua hiyo inazungumza nini. Yahusu ya kuchafua feki na shutuma za uongo zilizochapishwa kwenye ukurasa wako wa Instagram na kuandika jina la Hamisa Mobetto. So hii ni barua ambayo Kajala Masanja ameandikiwa na wanasheria hawa Mass Attorneys. Tumechukuliwa na kuelekezwa na Hamisa Mobetto, mteja wetu, kukuandikia kama ifuatavyo. Moja, kwamba mnamo tarehe 14 Februari mwaka 2021 ukurasa wa Instagram uliothibitishwa wenye wafuasi milioni 4.4 wenye jina Kajala Frida unaoaminika kuwa ni mali yako ulimshutumu mteja wetu kwamba tarehe 9 mwezi usiojulikana mteja wetu alimchukua binti yako Paula kwa Rayvanny ambako walimpa pombe na kumlewesha na kumfanya rekodi video zisizo na maadili. Mbili, kwamba mteja wetu anakiri matendo yake ya kumchukua binti yako kwa ajili ya kwenda kula lunch baada ya Paula kumwomba hivyo na kwa ridhaa yako kufanya hivyo. Shutuma zingine ni za uongo ambazo zinaweza kuharibu heshima ya mteja wetu kwa jamii. Tatu, kwamba mteja wetu ni mtu anayeheshimika na mwenye ushawishi nchini ambaye ana mikataba ya ubalozi na HQ Tanzania na Prima Afro Tanzania. Pia ana biashara zake na miradi kama vile Mobeto Stars na Hatua na Mobeto ambazo zote zinategemea jina lake zuri na heshima. Nne, kwamba kwa kuchapisha malalamiko ambayo yana uongo na upotoshaji umetengeneza uongo dhidi ya mteja wetu na kusababisha kusambaa kwa uongo huo kwenye Instagram. Maagizo yetu ni kwamba umesababisha chapisho hilo kizembe na bila kujali ukweli wake. Tano, kwamba machapisho hayo yenye kuchafua yalidhamiriwa na yamemsababishia mteja wetu maumivu na fedheha na kumleta mteja wetu kwenye kashfa ya umma, chuki na lawama. Kwa yaliyotokea, mteja wetu ametuelekeza kuhitaji haya kutoka kwako. A. Futa shutuma zote za uongo dhidi ya mteja wetu kutoka kwenye posti yako ya Instagram. B. Omba msamaha toka kwa mteja wetu kwa usumbufu wote uliosababisha kutokana na posti yako. Fahamu kuwa una saa 12 toka muda uliopokea notisi hii kutii matakwa mepesi toka kwa mteja wetu. Iwapo utashindwa au kuyapuuza matakwa hayo juu katika muda uliotakiwa, hatutakuwa na namna nyingine zaidi ya kuwasilisha mashtaka dhidi yako kama ilivyoagizwa. Fahamu zaidi kuwa pindi utakapotii matakwa hayo, tutaingia kwenye mazungumzo ya kiasi cha kumlipa mteja wetu.